Tukuwe na nafasiri iliyo sawa ya maandiko. Tunaona kwamba ama tumeona kwamba so far tumeona kwamba kuna wakati ambapo ile siku tulianza anza nilisema kuna mtu akasema madhehebu mengi, madhehebu mbalimbali yanatambulika ama yanafahamika na jinsi ambavyo yanavyofahamu wokovu wow, ama wokovu ulio katika Kristo Yesu kwa imani. Haleluya. Maana unajikuta dhehebu by the way kama alijafahamu wokovu sijui aliwezi fahamika sana. Unajua sijikuzungumzii kuhusu popularity ya vile wanajulikana. Unajua kuna watu hata wanahubiri sarakasi lakini bado wanatambulika. So sizungumzii kitu kama hicho. Naposema kutambulika kule si katika umaarufu, labda ako kwa mitandao, ako kwa runinga na huko kwingine. So nimesema tulikuwa inafahamika madhehebu mengi ama madhahabu mbalimbali yanafahamika. Huyo mtu amesema kutokea ama kuhusiana na ufahamu yaliyo nayo ama hiyo dhehebu iliyo nayo kuhusiana na wokovu, matokeo ya tafsiri ya maandiko. So nasema neno moja ama mstari moja, kama unaweza andikia hapo sasa, hii ni ya muhimu kidogo, naweza andika neno moja ama mstari moja au hata fungu moja la maandiko. Neno moja ama mstari moja au hata fungu la moja ama hata fungu moja la maandiko. Nasema neno moja ama mstari mmoja, neno moja ama mstari mmoja au hata fungu moja la maandiko likitafsiriwa visivyo sahihi, likitafsiriwa visivyo sahihi, basi ukweli mkubwa sana unapotea. Neno moja ama mstari mmoja au hata fungu moja la maandiko likitafsiriwa visivyo sahihi, likitafsiriwa visivyo sahihi, basi ukweli mkubwa sana unapotea. Hiyo weka kwa akili. The moment that unasikia either mstari, either ni fungu, either ni neno limetafsiriwa vibaya ama visivyo sahihi, ukweli mkubwa zaidi kuhusiana na hilo neno umepotea. Haleluya. So ni vizuri mtu akuwe makini, aswa mwalimu wa neno, mhudumu wa injili akuwe makini. Maana the moment tutatafsiri neno tu moja ama mstari moja ama fungu moja la maandiko husika, my friend, umepoteza ladha yote, umepoteza ukweli wote. Mfano ukienda pale useme hapo mwanzo Mungu akaumba mbingu na nchi. Pale Mwanzo 1:1. Mungu akaziumba mbingu na nchi hapo tu. Mfano ukianza kutafsiri mbingu peke yake, ukatafsiri katika visivyo, unajua umepoteza kila kitu. Haleluya. Hiyo ndio maana nikisema neno moja au mstari. Tunaweza kosa kufahamu msingi kabisa wa wokovu mkuu namna hii ambayo tumepokea, ambao tumepokea kwa Bwana ama kwa Kristo, ambao Mungu aliufanya kwa kushindwa na tafsiri sahihi ya maandiko. In fact, unajua ni kwa nini? Ni kwa nini hatuoni wokovu? Ni kwa nini tunaona dosari ya wokovu? Ni kwa nini tunaweka juhudi katika wokovu? Ni kwa nini unakuta watu wanasema kwamba lazima ufanye ABCD kwa sababu ya wokovu ama kuhusiana na wokovu? Ni kwa sababu ya hiyo point tumeandika. Wakati ambapo walisoma kuhusu tu wokovu alafu wakatafsiri visivyo, hiyo ndio ilipoteza ukweli mkubwa sana kuhusiana na mambo ya wokovu. Haleluya. Hicho tu. Ndio unakuta leo hii watu wako na changamoto kuhusiana na wokovu ambao Mungu ameufanya au hakuhitaji msaada. Lakini leo hii unakuta mtu anakuambia lazima ufanye ABCD ili ulinde ule wokovu ambao Mungu yeye kaufanya bila msaada wako, kaufanya bila kukuhusisha. Wewe mwenyewe upokee, wewe ukuwe beneficiary ya kupokea. Unakuwa beneficiary of what God has done through receiving, only receiving, nothing else. Hallelujah. Lakini unakuta saa hii kwa sababu ya tafsiri mbovu ama tafsiri mbaya ya maandiko fulani, leo hii wanakuweka dosari katika wokovu ambao Mungu amefanya. Hivyo tunaona kwamba bidii inahitajika sana kwa mhubiri ama mhudumu yeyote wa injili. Bidii inahitajika. By the way, bidii inahitajika. Usikae tu kama Mhubiri wewe ambao uko huko nje unanisikia, usikae tu ndiye ukuje tafsiri unakuta tu unasoma kwa sababu ya uvivu. Isaya 6:1 nasema Mfalme Uzia, mwaka ule mfalme alipokufa, Mfalme Uzia alipokufa ndio Isaya akamwona Mungu.
Ni kama aliandikiwa hapa ahadithia watu story.
Hapo tu peke yake anaanza kuchapa injili. Just, are you really serious? For real?
Hata.
So huo ni mvivu. Tai, kuye naye. Wafilipi, Paulo anasema hakuna, nayaweza yote kwa yeye anitiaye nguvu. Anaanza uko peke yako, Yesu yuko. Jameni, hiyo unazungumza nini? Unatoa wapi? Kwa nini uzi? So watu ache uvivu. Mhubiri acha uvivu, by the way. Acha uvivu. Acha uvivu. Mfalme Uzia, Uzia wako ni magonjwa, Uzia wako ni jameni. Kuna nani akakwambia Uzia? Uzia ni Uzia pale, si ni mfalme. Sasa kwani unaweza anza kulinganisha magonjwa na mfalme? Tuseme hata kabla tuchukue vile literally ilivyo. Kwa nini ukaanza kuleta magonjwa ikiwa mfalme? Kama alikuwa azungumzia magonjwa, magonjwa inaweza kuwa mfalme aje surely. Hiyo vitu zingine ni very funny. Hata tuchukue literally vile unataka. Yesu akakuja akasema mfungueni sanda. Hiyo wakati wa Paulo, wa Lazaro kufuka, akafunguliwa sanda, akasema afungue. Na mimi nakuja kuhakikishia ni biashara yako imekufa, inafunguliwa. Alikuwa anazungumzia Lazaro kufunguliwa hiyo vitu. Hakuna, si biashara, usiweke biashara pale. Ni Lazaro alikuwa anazungumziwa. Simple. Usiongeze vitu zingine. Hapo zungumzia ndoa yako imefungwa na ifungua. Sasa ache mzabe hivi. Sawa tu. Lakini nasema kwamba mhubiri yote anahitaji ama bidii inahitajika kwa mhudumu yote wa Injili katika standi ya maandiko. Si kufikiri fikiri ama kuweka mawazo yetu, bali kuacha maandiko yajieleze. Hii unaweza andika by the way, si mbaya. Nasema kwamba bidii inahitajika sana kwa mhudumu yoyote wa Injili. Bidii inahitajika sana kwa mhudumu yoyote wa Injili katika standi ya maandiko. Katika standi ya maandiko, full stop. Katika standi ya maandiko, full stop. Endelea kusema si kufikiri fikiri ama kuweka mawazo yetu. Si kufikiri fikiri ama kuweka mawazo yetu, bali kuyaacha maandiko yajieleze yenyewe. Si kufikiri fikiri ama kuweka mawazo yetu, bali kuyaacha maandiko yajieleze yenyewe. Full stop. Maandiko, endelea, maandiko huelezea maandiko. Full stop. Nasema kwamba bidii inahitajika sana kwa mhudumu yoyote wa Injili katika standi ya maandiko. Si kufikiri fikiri ama kuweka mawazo yetu, bali kuyaacha maandiko yajielezee yenyewe. Maandiko hujielezea yenyewe, au huelezea maandiko. Maandiko huelezea maandiko. Kama umesoma maandiko, maandiko yanajieleza yenyewe. Si kwamba uweke mawazo ama ufikirie ama udhanie. Usiweke dhana yako. Umesoma maandiko fulani, wacha maandiko yajitafsiri yenyewe. Usilete mkanganyiko kwa wazo lako. Usiweke fikira zako, usiweke dhana zako pale. Ukiweka dhana zako pale ndio utafikia hitimisho kwamba Injili ama Biblia inajipinga. Kumbe wewe mwenyewe ndio huo upishi na hiyo mkanganyiko uko kwa akili yako. So enda kwa maandiko, usiweke akili yako, usiweke wazo lako. Acha maandiko yajielezee yenyewe. Hallelujah. Ni very, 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 very important point to take kwa mhudumu yoyote wa Injili. Na hiyo ndio tuna maana kwamba kutumia kwa halali neno la kweli. Alipozungumza pale kutumia kwa halali neno la kweli, hakuwa na maana mengine eti unakaa kama yani kutumia neno la kweli ni kwamba unajua kitambo tulikuwa tunaambiwa hata sio hata usikate Biblia hivi.
Ama usirarue ama uweke mahali vizuri mtoto asishike nini. So hauheshimu maandiko. Si kuheshimu maandiko.
Ama kuhubiri chochote kilicho ndani ya Biblia.
Si kuhubiri kila chochote. Yaani ukuwe na lengo, yani ukuwe na wazo vizuri kwa maandiko. Na hiyo ndio maana tu ya kutumia kwa halali. Wakati ambapo unaacha maandiko yanajieleza yenyewe, yanajitafsiri yenyewe. Wakati ambapo hauna wazo kuhusiana na maandiko, haleluya. Hauna fikra zako kuhusu maandiko, hauna dhana, haudhani maandiko. Hiyo ndio kutumia neno kwa halali, ile odhotomio. Mambo mengine katika ule muktadha tulioona. So kwa sehemu hii tunataka sasa tuone, tuendelee mbele kujifunza wokovu ni kitu gani ama wokovu una maana gani. Sasa hapo tunakaribia sasa. Nimesema leo naona tufikie tuelewe, hata kama tutafika tu tujue tu wokovu ni. Tunaona sasa kama naharakisha kidogo. Unajua wakati mwingine mtu anaweza kukaa kanisani kwa miaka kadhaa ama kwa muda mrefu sana na asijue wokovu ni nini ama ni kitu gani. Si kuna watu sasa wako na 50 years katika wokovu, lakini hata ukiwauliza wokovu ni nini ama ni kitu gani, haki hawezi kuelezea. Kwa sababu gani? Ni changamoto tunayo katika makanisa mengi ya sasa, kwa sababu huwa hatujikiti katika kuwafanya watu kujisikia. Sorry, nasema hivi. Mtu anaweza, wakati mwingine mtu anaweza kukaa kanisani sana ama kwa muda mrefu na asijue wokovu ni kitu gani. Si ajabu. Mtu anaweza kaa miaka mingi sana, muda mrefu sana, muda mrefu zaidi, miaka kadhaa katika kanisa la mahali, lakini asijue wokovu ni kitu gani. Na nini, kwa nini changamoto hii? Kwa nini asijue licha ya kuwa amekaa hiyo miaka yote? Hii ni changamoto by the way. Changamoto hii inaletwa na tafsiri mbovu ya maandiko. Hiyo ndio inafanya watu wasifahamu wokovu. Hiyo ndio inafanya watu, wakati ambapo kuna tafsiri mbovu ya maandiko, tafsiri isiyo sahihi ya maandiko, ndio inafanya watu wasifahamu. Licha ya kuwa wamekaa miaka kadhaa katika huduma, wamekaa miaka kadhaa katika wokovu, hawezi kuelewa maana ya wokovu kwa sababu maandiko yalitafsiriwa visivyo sahihi na wale ambao waliyawakilisha ama waliwasilisha mbele zao. Na watu saizi, unajua watu leo wanajikita katika kufanya mambo ama kuhubiri mambo ambayo watu wanataka kusikia. Wanajikita kwa kitu ambacho kitafurahisha mtu. Tunakutanga unaenda, tulikuwa hiyo enzi, unaenda unaingia kanisani, unaangalia sasa, naweza sema nini hawa watu ili watoe. Yaani wewe ujikiti, ulizi naweza sema nini kile maandiko nasema. Unakaa tu. Hawa watu nataka kuwabomoa. Wajua hawajui. Unaingia tu, unajua ulikuwa unaalikwa mahali uende ukahudumu. Unaingia pale chemba. Unajua kama wewe ni mgeni mwalikwa, mgeni mashuhuri pale kwa ile huduma, unaenda kanisa la mahali unaenda, unajua utawekwa kiti cha mbele. Sasa kila mtu akiingia unamuona. Okay. Ile amevaa hivi, ile ako hivi, naangalia ni nini wameweka huku juu, ni nini? Napata ujumbe. Yaani hiyo ndio kazi yote uko nayo leo hii. Hawajikiti katika kujua maandiko inasema nini ama inataka nini. Anajikita, ama watu wengi tunajikita katika kufundisha kile ambacho watu kinawafurahisha, vile watu wanajisikia. Yaani uhubiri tu, sema tu kile watu wanajisikia nacho. My friend, si swala la kujisikia. Hapa kwetu ukija haujisikii, hatukupei kile unajisikia nacho, tunakupea ukweli wa maandiko. Haleluya. Uende ukiwa na ukweli wa maandiko. Si tukufurahishe kama tunakudanganya. Unakuja, unakaa chini, unapewa. Vile maandiko inavyotaka yenyewe, hatuweki dhana. Haleluya. So hiyo ndio inafanya watu wasielewe maana ya wokovu. Maana wao kazi yao ni kujikita Mambo mazuri mazuri. Leo watu wanataka kusikia. Misingi ya imani imekuwa kidogo ama tumekuwa wazito sana. Unaona ipapo kuza masuala ya imani. Nazungumzia imani ni kuhusu Bible study, discipleship. Hiyo ndio nazungumzia. Inapokuja katika hiyo area, watu wanakuwa wazito. Wanakuwa wazito. Kuna mfano, kunakuwa na madarasa ya discipleship. Kukiwa na madarasa ya discipleship, watu wanakuja wachache zaidi. Watu wanakuja wachache zaidi. Ama wale wanahudhuria. Wale wanahudhuria kile kikao, mfano ukisikia kuna Bible study ama unasikia kuna tutakuwa na fundisho maybe masaa matatu. Wale wanahudhuria kile kikao they will be very few. Lakini wacha useme leo Thursday kuanzia saa 8 tutakuwa na ibada ya namna ya kuishi juu, yani katika uchumi wa ulimwengu tulionao wa sasa. Tunakupa namna vile ambavyo utabebea juu. Kuja Thursday saa 8. Haki utaona watu wamefika hapa hata hawajakujangi. Lakini kama utasema ni Bible study ya kudisciple, hakuna mtu atakuja. Yaani watakuja wachache. Lakini wacha useme. Ama mfano useme mkesha ambao unakuja, hata unatangaza sasa, tutakuwa na waimbaji mashuhuri. Waimbaji tutawaalika, waimbaji watatutumbuiza. Wale watatutumbuiza leo, kuna waimbaji tunaalika kutoka nchi watu watafurika. Hata mtu hakujangi.
Hata ukisema Thursday,
Hata kusema Thursday. Kusema Thursday. Which is week.
hata ukisema Thursday kuna ibada ya kufunja madhabahu na kujenga.
Waambie watu wataja. Thursday tuko na ibada ya kuvunja madhabahu na kuyajenga. Unavunja madhabahu ya kikoo ama ya kikwenu, halafu tujenge madhabahu mapya katika maisha yako. Saa 8 ndote wa kwanza ndio watahudumiwa. Usipitwe na hiyo neema. Watu watajaa, my friend. Hata mtu akujangi. Hata mtu anapita ataingia hiyo siku. Ama useme siku fulani tuko na ibada ya kurejesha nyota. Nyota yako imeibiwa. Ndio unaona unang'ang'ana. Wednesday saa 10 tuko na ibada ya kurejesha nyota. Watu watajaa. Kwa nini? Maana unataka kile ambacho tu kinafurahisha mwili na nia zao. Kinafurahisha tu. Hawataki kile ambacho kinajenga ukweli ndani yao katika kile ambacho wamepokea ndani ya Roho. Haleluya. Hiyo ndio unakuta sasa inasababisha watu leo hii wasifahamu kuhusu mada ya wokovu. Haleluya. Kwa sababu wamekuwa wavivu viwango kwamba mtu, just imagine mtu anatoka kwake usiku wa mkesha alali kukuja kutumbuishwa na waimbaji. Umsikia hata kwa redio basi ya kutumbuiza. Kwani ama vile unataka live? Yes.
Nakuwa na maswali, kuna ibada mfano kwenye nyaraka kanisa la kwanza. Hatuoni majina ya wacheza keyboard, hatuoni majina, maana si kama hizo kama ni maana unasikia mimi Mungu amenipa huduma ya kucheza keyboard, lakini huwa hatuioni na ichatajwa.
Imagine.
Tunaambiwa watu wanachaguliwa kwa ajili ya kuhudumu habari za meza, watu waliojaa Roho kwa Matendo ya Mitume. Lakini ikija kwa keyboard, ikija kwa uimbaji, ati fulani na fulani walikuwa ni waimbaji. Unajua hatunanga. Mimi wasioni kwenye nyaraka, lakini unakuta watu wameinua kitengo cha uimbaji zaidi ya neno la Mungu. Wanachukua muda mrefu, wanataka waimbe worship, sio waimbe praise, lakini neno na maombi inakuwa ni kitu kidogo sana kwenye kanisa la mahali.
Inapewa muda mchache.
So wanainua kila ambacho hakijapewa kipaumbele kwenye kanisa la mitume, wanakiweka juu kuliko kila ambacho mitume walikuwa na sauti ndani yake.
So hapo ndio tumepotezea.
Hata wakati unasikia walifunga, Hausikii kwamba waliingia kwenye maombi yao, walikuwa mahali pale wakaimba sifa kwanza, waka worship na fulani alikuwa akicheza keyboard na kinanda pale.
By the way,
Huwa tuambiwi, tunaambiwa tu walikuwa wanadumu katika maombi na neno na kulihudumia neno.
wanadumu tu katika sala na kulihudumia neno. Lakini unakuta mtu eti ibada haijaimbwa sifa, haki eti si ibada.
Ama mtu anataka ndiye aombe, mchanganye na uimbaji ndio aombe.
Just imagine. Just imagine. Ndiye aombe.
Ni maandiko yapi ambayo yanasema ati wewe unakuwa mkafu ukitaka kuchochewa sasa unachochewa na wimbo ndio? Nafikiri ni ibada za kitambo, miaka ya kitambo. Yaani tulikuwa kwa hiyo hali kitambo. Lakini kanisa la mitume walikuwa kama ni kuomba wanaomba, wanafurahi. Na wanafurahi saa hiyo si ati kinanda kinaimba. Wanafurahi tu hivyo hivyo. Kwa sababu wanaona kazi timilifu ya Yesu Kristo aliyefanya ndani yao.
Yesu Kristo. Hiyo inafanya wafurahi. Si nyimbo. In fact ukisema mfano sasa hivi tuseme tutakuwa na seminar tarehe 24 Disemba na tarehe 25 Disemba tutakuwa na seminar ya fundisho, yani ya Bible study, ya discipleship. Okay. Unajua hata nimesema hivi inakaa kama itakuwa by the way tunaweza spanga. Unajua by the way kwanza hii Christmas inakujia 25, itakuwa Sunday. Itakuwa Sunday. Nilikuwa nimesema. Lakini nimepeana tu mfano lakini sijui. Huenda kuna sababu tunaweza kuwa na ukisema mfano tarehe 24 na 5 tutakuwa na Bible study. Yaani hiyo nimesema ni discipleship. Tutakuwa tuna disciple waamini katika utumishi, katika huduma. My friend, wale watakuja ni very few.
Kabisa.
Ni very few. Ni very few wale watakuja. Lakini tukisema ni semina ya kupokea nyota yako 24 na 25 Yesu anasaliwa. Hiyo siku Yesu atasaliwa ni siku ya kupokea nyota. Nyota yako itang'aa hiyo siku. Kuja. Hakuna mtu atabaki nyumbani. Hata kama ananyonyesha atakuja na mtoto hata wa miezi 2. Lakini wacha tuseme ni Bible school. Bible study. Hakuna mtu atakuja. Kwa sababu gani? Ya uvivu ambao watu yaani wanataka kile ambacho kinafurahisha nia zao na miili yao tu. Physical things. They don't want about spiritual things. So unakuta ama tuseme itakuwa ya kupanda na kuvuna. Hiyo ibada itakuwa ya kupanda na kuvuna. Kuja mpendo, utapanda, umepanda kwa muda mrefu lakini hujavuna. Hiyo siku ni siku yako. Tunakufundisha namna ya kupanda na kuvuna. Kuja na kuvuna. Acha nikwambie. The moment hapa kanisani hatupandi by the way, hakuna shamba na haimei. Hatupandangi mbegu hapa Sakumea, so usidanganywe na mtu. Tuna support huduma. Tunatoa ili ku support huduma. Huduma usonge, tusikuwe na changamoto katika huduma, lakini hatupandi. Lakini ukisikia tutakuwa na ibada ya kupanda na kuvuna. Tutakuwa na ibada ya kuangamiza usia wako. Usia wako hiyo siku Yesu anaposaliwa ndani yako, kuna namna utaunganishwa na hiyo neema ya kuangamiza usia wako. Usia wako amekusumbua kwa muda. Usia wako anaweza kuwa ni kukosa kazi. Watu watafurika. Lakini acha hizo. Hakuna kitu kama hicho. Hatuangamizi hawa watu, tunawaombea wale wanaotuudhi na tunakaa nao vizuri. So hii yote ndio unajua najaribu kusema aje. Nilisema mtu anaweza kaa miaka mingi kanisani lakini asielewe kuhusu wokovu. Asijue wokovu ni kitu gani ama ni nini ama unatokea wapi ama unatoka ama anaupokea lini, kwa sababu ya hayo mambo. Maana yeye anataka tu kusikia tu kile kinamfurahisha tu. Kile tu kinampa anachechemka, anachechemka. Unaona kitambo hapa. Unajua mtu akikuja hapa anaweza kukuibia tu direct na usijue. Na kukuibia tu maandiko. Achangamke, arukaruke. Dakika 10 ile jasho atakuwa ametoa, kila mwili utakuwa mwili ama maji mzima. Maji, yani ameloa maji, jasho. Dakika 10 utakuwa umechangamka. Hata utakuwa mjoto, utakuwa yani umewaka kuwaka. Utakuwa hata unatoa hata bila kuambiwa. Hapo watu wanataka mambo kama hayo. Ndio unakuta sasa hata hawezi kuelewa kuhusu mambo ya wokovu. So watu wengi watahudhuria kwa mambo tu ya sarakasi tu. Ya sarakasi tu. Hiyo siku, mfano nasema siku fulani tuna ibada Ya kupokea roho, ya namna ya kupokea roho, namna ambavyo utajazwa roho. Kuja umekuwa na tamanio sana kwa muda mrefu tangia uokoke, unakuwa na tamanio ya roho kuwa ndani yako, kusema kwa roho, sijui kukua ku experience mambo ya rohoni. Kuja hiyo siku kuna namna tukufundishe namna, alafu ukikuja yale mambo utapewa, zile sarakasi utapewa, utashangaa. So nafikiri tunapaswa kurudi katika mstari, yani tunapaswa kufanya sawa sawa, si mambo kama, yani tuache hayo mambo ya kuchichimua mwili, ya kuchichemusha mwili, ya kurusharusha mwili, ya kuwasha mwili na fikra zetu. Turudi kwa mambo yaliyo sawa sawa katika mambo ya roho, ili kwamba so it is very important kwamba tunajifunza kwa bidii, na waamini pia wajifunze kwa bidii ili kuwe ama ili kuwa na matokeo na matunda sahihi kwenye wokovu wetu. Ni very important, ni very important, ni very important, very important kwamba tunajifunza kwa bidii. Tunajifunza kwa bidii. Na pia waamini pia wote wanajifunza kwa bidii. Wanafaa wajifunze kwa bidii ili kuwe ama tuwe na matokeo na matunda sahihi kwenye wokovu wetu. Sasa andika, kujifunza wokovu ni kujifunza Kristo. Ile usisahau. I think hata nilisema last time katika huu mwendelezo, kujifunza wokovu ama kujifunza mada ya wokovu ni kujifunza Kristo. Huwezi tenganisha, yaani unapojifunza wokovu huwezi kuwa ujifunze Kristo. Maana hakuna wokovu bila Kristo. So tunapojifunza wokovu tunajifunza Kristo, ama ni kujifunza Kristo. Muamini atakuwa na ufanisi wa kila kitu chema kilicho ndani yake kulingana na ufahamu alio nao kuhusu wokovu wake aliopokea kwa imani katika Kristo Yesu. Nasema hivi, muamini atakuwa na ufanisi. Muamini atakuwa na ufanisi. Muamini atakuwa na ufanisi wa kila kitu chema. Wa kila kitu chema. Wa kila kitu chema ndani yake. Wa kila kitu chema ndani yake. Wa kila kitu chema ndani yake. Kulingana na ufahamu, kulingana na ufahamu alio nao, kulingana na ufahamu alio nao kuhusu wokovu wake, kulingana na ufahamu alio nao kuhusu wokovu wake, kuhusu wokovu wake alioupokea kwa imani, kuhusu wokovu wake alioupokea kwa imani katika Kristo Yesu. Katika Kristo Yesu. Kujifunza wokovu ni kujifunza Kristo. Mwamini atakuwa na ufanisi wa kila kitu chema kilicho ndani yake kulingana na ufahamu alio nao kuhusu wokovu wake aliopokea kwa imani katika Kristo Yesu. Utakuwa tu na ufanisi kama utakuwa, the moment utakuwa na ufahamu, na ufahamu tu. Wakati utakuwa na ufahamu kulingana ufahamu kuhusu wokovu ulio nao ama uliopokea kwa imani katika Kristo Yesu. Si kwa kitu kingine, ni kwa imani tu na ni katika Kristo Yesu pekee. Kwa hivyo wokovu ni nini ama ni kitu gani? Nilisema leo nataka tuone, tujifunze tu, hata kama tutajua tu hivyo tu. Ni somo mrefu kidogo, lakini hapa sasa ndio tumefikia sasa. Hapo tumefikia. Tunakuzungumzia kuhusu wokovu. Our series, mfululizo wetu ni kuhusu wokovu. Na tulipotangulia, kama unaweza kumbuka, kuna maswali kadha nisema tutakuwa tunajiuliza wokovu ni nini, unatokea wakati gani, unapokelewaje, ni wakati gani mtu anaokoka, na maswali mengi yaliyo mahali pale. So lakini tulikuwa tunaweka tu msingi umuhimu, tulikuwa tunaangalia umuhimu wa kuwa na fasiri sahihi ya maandiko. So tunataka sasa tuanze imani, tuone wokovu ni nini. Tuanze kujibu hiyo swali ama ni kitu gani. Kwa mara ya kwanza neno wokovu kutajwa kwenye nyaraka ni katika Romans 1:16. Kwa mara ya kwanza. Umesema tunataka kuangalia sasa wokovu na maana gani ama ni nini? Kwa mara ya kwanza neno wokovu. Kwa mara ya kwanza neno wokovu kutajwa kwenye nyaraka, kutajwa kwenye nyaraka ni katika Warumi 1:16.
Kama umemaliza kuandika, ungekuwa umefungua hiyo Warumi. Nasema kwamba kwa mara ya kwanza neno wokovu kutajwa kwenye nyaraka ni katika Warumi 1:16. Warumi 1:16. Soma.
Warumi 1:16.
Semaje?
Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye.
For I'm not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God and salvation to everyone that believeth, to the Jew first and also to the Greek. Hiyo ndio neno mara ya kwanza limetajwa mahali pale. Neno wokovu pale sasa hapo tumesoma. Neno wokovu lililotumika hapa kwa Warumi. Neno wokovu lililotumika hapa lilitafsiriwa kwenye neno la Kigiriki soteria. Soteria. Neno wokovu lililotumika hapa lilitafsiriwa kwenye neno la Kigiriki soteria. S O T E R I A. S O soteria. S O T E R I A. S O T E R I A. Soteria. Ni nomino. Hilo neno lilitumika kama ni nomino likiwa na maana ya kuokoa au kuleta katika usalama. Sema hiyo neno ni nomino likiwa na maana ya kuokoa. Yaani limetumika pale kama nomino kwa Kigiriki ni soteria ikitumika kama nomino na liko na maana ama lina maana ya kuokoa au kuleta katika usalama. To save or to bring to safety. To save or to bring to safety. Hiyo ndio neno wokovu. Hii kuokoa inaweza kuwa kimwili ama kiroho. Hii kuokoa, tunapozungumzia kuhusu wokovu pale ama kuokoa huku, kwa hiyo neno soteri hiyo inaweza kuwa kimwili ama kiroho. In fact, si kwamba si katika roho pekee inaweza kutumika hili neno, inaweza kutumika hata katika kimwili. Wakati mwingine inaweza kutumika hata katika inapozungumzia hiyo neno hiyo kuokoa inaweza kutumika spiritual and physical, yani kimwili na pia kiroho. So sio tu neno hili linatumika kiroho tu, alitumiki tu kiroho tu. Hapana, ni neno la kawaida ambalo linaweza kutumika kimwili pia. Tuelewe kwamba hili neno alitumiki tu kiroho, si kiroho tu pekee inaweza tumika ama kuokoa katika kiroho tu, na ni neno tu la kawaida pia linaweza kutumika kimwili pia.
Kama mfano tuseme kamtoto kalikuwa mahali fulani kwa barabara, mtoto mdogo, na gari limekuja linapika honi na mataa. So huyo mtu anaonyesha ako in position kwamba hawezi shika brake. So either akanyake mtoto ama aokolewe kwa njia yote ile.
Exactly.
So wewe nao pita hapo mbio na kumuokoa huyo mtoto.
So hiyo ni physical. Unaona ni kimwili.
Ya ni physics ya
So ndio tumesema inaweza tumika tu both physical and spiritual.
mtoto anakuwa ameokolewa kutokana na hatari ya ajali.
Ametokolewa kutokana na hiyo hatari.
Ya.
Amewekwa into safety. Alikuwa aangamie lakini
Ama mama anawatesa watoto. Watoto wamekuwa katika mateso, serikali inakuja inawachukua. Unaona?
So wameokolewa. So wameokolewa. Ni soteria pia. So ni soteria pia hiyo. Wameokolewa, wamepata kuokolewa, wamewekwa, wamesiviwa. Pia linamaanisha, ili neno linamaanisha ukombozi, linamaanisha ukombozi, linamaanisha ukombozi. Na wakati mwingine hutumika pia linamaanisha ukombozi. Nimesema wakati mwingine hutumika kuhusiana na afya. Kuna wakati hili neno linatumika kuhusiana na afya. Tutaona ile tu, siwe na wasiwasi. Tutaona vile ilitumika ina maana ni wakati mwingine inatumika. So neno ili wokovu, I think umeandika mpaka hapo, tunasema ile neno pia linamaanisha ukombozi. Na wakati mwingine linatumika pia nasema kuhusiana na afya. Yaani kuna wakati ile neno unakuta linatumika hata kuhusiana na afya. Tutaona tu mbele vile tunaposonga.
So neno hili wokovu limetumika mara 43 kwenye vitabu vya Agano Jipya. Yaani unapoanzia kutoka Mathayo mpaka Ufunuo utalipata hili neno soteria almost around 43 times. 43 times. Neno hili wokovu limetumika mara 43 kwenye vitabu vya nyaraka ama vitabu vya Agano Jipya, sorry, kwenye vitabu vya Agano Jipya. Yaani unapoanzia Mathayo mpaka Ufunuo alipata huko, aliona huko almost 43 times, 43 times. Katika vitabu vya Kiebrania vya Biblia, katika vitabu vya Kiebrania vya Biblia, uelewe Agano Jipya limeandikwa kwa Kigreek na Agano la Kale limeandikwa kwa Kiebrania, Hebrews. So ndio nimesema, naendelea kusema katika vitabu vya Kiebrania vya Biblia, ambapo naweza weka into brackets Old Testament, hiyo ndio nazungumzia Biblia, vitabu vya Biblia. Neno wokovu lililotumika lilitafsiriwa kwenye neno la Kiebrania Yashua, Yashua ama Yeshua, Yeshua, Yashua, whichever. Nasema katika vitabu vya Kiebrania vya Biblia, to brackets Old Testament, katika vitabu vya Kiebrania vya Biblia. Usiseme tu ya Kiebrania tu. Vya Kiebrania vigani ama vipi? Vya Biblia. Nasema katika vitabu vya Kiebrania vya Biblia, into brackets Old Testament, neno wokovu lililotumika lilitafsiriwa kwenye neno la Kiebrania Yeshua. Umelipata hiyo neno? Yeshua, Yeshua. I think natafuta kwenye vitabu vile vya Kiebrania Agano la Kale. So ndio nimesema hiyo neno lilitumika pale ni neno Yeshua. Wale na nataka upate vizuri. Nimesema kwa Kigreek ile neno tumepata pale kwa Rumi ni neno soteria, likiwa na maana ya kuokoa ama to save or to bring to safety. To bring to safety. So nikasema neno hili pia wokovu lililotumika kwenye vitabu vya Kiebrania vya Biblia ambavyo ni Agano la Kale, neno lilitafsiriwa kwenye neno la Kiebrania Yeshua, Yeshua, Yeshua. Ni Y A, ama uandike tu vile vitu inatajwa tu Yeshua, nakuja kukonfirmia baadaye. Hata sina hata simu yangu iko huko, labda sasa tukiliangalia tutawaspelia Yeshua, Yeshua. Ni neno Yeshua kwenye vitabu vile vya Kiebrania, yaani Agano la Kale. Hilo neno lililotumika kwa vitabu vya Kigreek ni soteria. Neno hilo hilo tu jina wokovu lililotumika kwenye vitabu vya Kiebrania ni neno Yeshua. Litokana na hiyo neno Yeshua ambalo lina maana. Tuendelee sasa. Achana hilo. Unaweza tu andika tu Yeshua hivyo, tutakuja tu kuconfirmia. Achana nalo tu, unaelewa tu. Andika tu hivyo Yeshua, kitu kama Yeshua, Yeshua. Tuendelee tukisema, nimesema katika vitabu vya Kiebrania vya Biblia neno wokovu lililotumika lilitafsiriwa kwenye neno la Kiebrania Yeshua kwenye vitabu vile vya Kiebrania Agano la Kale, ambalo lina maana sawasawa na soteria kwa Kigiriki, ambalo lina maana sawasawa na soteria. So ile neno Yeshua kwa Kiebrania liko na maana sawa. They have the same meaning with the ya Kigiriki soteria. Na hilo neno lilitumika mara 27 kwenye vitabu vya Kiebrania Mwanzo hadi Malaki.
Acha ni spell Yeshua. Acha ni spell Yeshua hiyo. Ni Y E S H U alafu A H. Y E S H U Y E.
Yeshua.
Yeshua. I E S H U A H.
Hiyo ndio neno sasa kwa Kiebrania.
Na hilo limetokana kwa Exodus chapter 15. Exodus 15 verse 2.
Hilo ndio neno sasa lililotumika kuhusiana na wokovu.
So nimesema lina maana sawa sawa. Asante sana. Ni neno ngumu, unajua leo unaweza iandika si hivyo, lakini tunashukuru. So neno Yeshua kwenye vitabu vya vile vya Kiebrania Agano la Kale ambalo lina maana sawa sawa na soteria kwa Kigiriki. Liko na maana sawa sawa. So hili neno lilitumika mara 27 kwenye vitabu vya Kiebrania Mwanzo hadi Malaki. Kiebrania hivyo vitabu. Old Testament hilo neno limetumika 27 times na kwa New Testament tuliona limetumika 43 times. Sawa? Neno soteria la Kigiriki, hilo la Kiingereza ambalo ni neno wokovu. Hapa nataka pay attention sana. Afadhali tu ushike hapa tu pekee, hata tumalizie hapa. Hata kama tutamalizia hapa tu. Nataka tu upate vizuri ili neno na tuelewe wokovu. Neno soteria la Kigiriki lina msisi katika neno lake zoso, soso. Najifunza kuongea Kigiriki. Kiebrania wote. So nimesema neno soteria la Kigiriki lina msisi katika neno lake soso, S O S O. Lina msisi katika neno lake soso, soso. Soso ni S O S O. So tuelewe, soteria ni nomino kwa Kigiriki na soso ni kitenzi. Usisahau hapo. Hii mzizi wake zozo uelewe ni kitenzi, lakini soteria yenyewe ni nomino. Usikanganyike hapo. Kuna kitu eh? So tuna kitenzi soso na tuna nomino soteria. Si ni sawa? Tukae hivyo sasa, tukae hivyo tuone hivyo. Tuko na nomino soteria na kitenzi soso. So ili neno umesema wakati ukienda kwa Old Testament neno lililotumika kuhusiana na wokovu lilikuwa neno Yeshua ama Yeshua ile. Na ukikuja kwenye Agano Jipya lilikuwa linatumika pale ni soteria, likiwa na maana sawa, liko na maana sawa, ujue usisahau hivyo, liko na maana sawa. So liko na maana sawa hilo neno soteria na Yeshua. Na nimesema kwamba so neno soteria la Kigiriki lina mzizi katika neno lake soso, ambapo nimesema soteria ni nomino kwa Kigiriki na soso ni kitenzi. Hivyo basi tuko na kitenzi soso na tuna nomino soteria. Kama soteria ni wokovu, basi soso lina maana ya kuokoa ama kuokolewa au kukombolewa. Kama sote nataka kurudia vizuri, usichanganyikiwe. Unasema neno soteria la Kigiriki lina mzizi katika neno lake zoso. Na nikasema soteria ni nomino kwa Kigiriki na soso ni kitenzi. Kitenzi sa, neno la ni neno linapotumika ni kuelezea ni kitendo, ni kitendo. Neno ni kitendo. Nomino. Hatuendi shule, nakumbuka. In doing one, sijui kitu kama hiyo.
Nomino, sasa nomino ni jina.
Then naming ones hiyo.
Kwa hiyo inaonyesha jina la kitu.
Good, ama la miji ama la watu na whatever.
Aha, alafu kinaonyesha kitendo.
Kitenzi nayo. Good. Hapo sasa kinaonyesha kitendo. So soso ni kitendo. Soteria ni jina. So tumepata hapo. Soteria ni jina, soso ni kitendo. So nimesema kama soteria ni wokovu, ambao wokovu ndio neno. Sina sawa? Basi soso lina maana ya kitendo ambacho ni kuokoa. Iko sawa? So lina maana ya kuokoa ama lina maana ya kuokolewa, maana hata kuokolewa ni kitendo, ama kukombolewa. Pia kukombolewa ni nini? Ni kitendo. Tuko sawa? Kwa hiyo ni kitenzi. So kuokolewa, Kukombolewa, kuokoa, hiyo ni kitenzi. Kitendo cha kukombolewa kinaelezewa na neno sozo. Kitendo cha kukombolewa, hiyo kitendo sasa cha kukombolewa kinaelezewa na hilo neno zozo. Hiyo kitendo cha kukombolewa kinaelezewa na neno zozo. Wakati huo huo wokovu wenyewe sasa ndio soteria. Nimesema kitendo cha kukombolewa kinaelezewa na neno sozo. Wakati huo huo wokovu wenyewe sasa ukielezewa na neno soteria. Ama ukiwa neno, ama ndio neno, ama ndio soteria. Wokovu wenyewe sasa ndio soteria. Aha. Mpaka hapo unaelewa pia. Tunaendelea vyema, tuko pamoja. Hakuna mtu nimeacha. Kama kuna mtu anaandika unaweza sema turudie. Haya, tuko sawa mpaka hapo. So hilo neno sozo sasa linaweza pia kuwa na maana ya kutunza. Naweza kuwa na maana ya kutunza ama kuponya ama kukifanya kitu kizima ama kiwe kizima. Naweza kuwa na maana ya kutunza. Naweza kuwa na maana ya kutunza. Hilo neno pia linaweza kuwa na maana ya kutunza. Inaweza kuwa na maana ya kutunza, kuponya ama kukifanya kitu kizima ama kiwe kizima. Neno zozo limetumika mara 123 katika maandiko ya Agano Jipya. Nimesema hili neno linaweza pia kuwa na maana ya kutunza, kuponya au kukifanya kitu kizima ama kiwe kizima. Nikasema neno hili limetumika, hili neno zozo sasa bali kitenzi limetumika mara 123 katika maandiko ya Agano Jipya. Around 123 times in the New Testament. Sasa kutokana na maana za maneno sozo na soteria, ni wazi kwamba yalitumika na waandishi kuhusiana na utunzaji kutoka katika hatari. Sasa kutokana na maana za maneno zozo na soteria, kutokana na maana tumeelezea maana ya hiyo maneno mawili. Sasa kutokana na maana za maneno zozo na soteria, ni wazi kwamba yalitumika na waandishi, ni wazi kwamba yalitumika na waandishi kuhusiana na utunzaji kutoka katika hatari. To prevent from danger or wickedness. Nasema sasa kutokana na maana za maneno sozo na soteria, ni wazi kwamba yalitumika na waandishi kuhusiana na utunzaji au kutoka katika hatari. Utunzaji ama kutoka katika hatari au uovu. Yaani ilitumika utunzaji ama kutoka katika hatari au kutoka katika uovu ama kutoka katika uovu. To prevent from danger and wickedness. Ilitumika hivyo. Katika kuhusiana na utunzaji kutoka katika hatari au ovu. Utunzaji kutoka katika hatari au ovu. Yaani to prevent from danger and wickedness. So tunaweza kusema hili neno katika matumizi yake ni kama kusema wokovu kutoka ama wokovu kutokana katika matumizi yake. So tumesema kwamba hili neno basi katika matumizi yake tunaweza tukasema ni kama kusema wokovu kutoka, ni wokovu kutoka ama ni wokovu kutokana. Tunaweza tukasema. So unaweza ukasema kwamba hili neno sasa katika matumizi yake ni kama kusema, ni kama vile mtu anaweza sema wokovu kutoka ama wokovu kutokana ama kuokolewa kutoka ama kuokolewa kutokana na danger fulani. Sijui kama unaelewa.
So matumizi yake ni kama kusema ni wokovu kutoka ama kuokolewa kutoka. Kuokolewa kutoka. Wokovu kutoka ama kuokolewa kutoka. So ni muhimu sana kupata maana ya maneno haya mawili, soteria na sozo. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana kupata vizuri maana ya maneno haya. Ama hayo tumezungumzia hayo, soteria na sozo. Hivyo kuna uhitaji sana wa kuzingatia jinsi gani waandishi walitumia katika muktadha ama waliyatumia katika muktadha. Hivyo na usiweke full stop hata kama nimenyamaza, nimenyamaza uandike. Tukwambia mahali pa kuweka full stop. Nasema hivyo kuna uhitaji sana wa kuzingatia. Kuna uhitaji. There is a need. Hivyo kuna uhitaji sana wa kuzingatia jinsi gani waandishi walitumia ama waliyatumia maneno hayo sasa, soteria na sozo. Hivyo kuna uhitaji sana wa kuzingatia jinsi gani waandishi walitumia ama waliotumia maneno hayo katika muktadha husika. Katika muktadha husika na sio kufikiria fikiria tu walimaanisha kitu gani. Yaani nimesema kuna uhitaji sana kuzingatia. Wakati ambapo umesoma hili neno, unafaa kabisa uzingatie vizuri kulingana na muktadha ama kupitia muktadha wa hiyo neno mahali limetumika. Alitumia namna gani ule mwandishi? Si kufikiria fikiria tu na kudhania dhania tu alikuwa anamaanisha hivi, ama ni kufuatilia, ni kukaa katika muktadha, sio kufikiria fikiria tu. Walimaanisha kitu kimoja walipotumia neno wokovu, kwamba wanaongelea wokovu kutoka dhambini, mautini. Sio kama mchanganya, nimesema hivyo kuna uhitaji sana wa kuzingatia jinsi gani waandishi walitumia ama walitumia maneno katika muktadha na sio kufikiria fikiria tu. Walimaanisha kitu kimoja, yaani najaribu kusema andika hivyo tunasema walimaanisha kitu kimoja walipotumia neno wokovu, kwamba yaani najaribu kusema unapofikiria fikiria unaweza sema walimaanisha tu kitu kimoja tu. Mahali popote walitumia neno walimaanisha kitu kimoja. Yaani maybe kama ni spiritual tu pekee. Tunasema usifikirie fikirie tu hata wakati unatumia haya maandiko, haya maneno. Wakati unazungumza maneno. Walimaanisha kitu kimoja walipotumia neno wokovu, kwamba wanaongelea wokovu kutoka dhambini, mautini, kutoka dhambini ama mautini. So unaweza fikiria hivyo. Lakini inaweza kuwa ni kuokolewa kutoka kwa magonjwa, ghadhabu, hatari fulani na mambo kama hayo. So unapoenda tu kwa hiyo soma hiyo neno alafu unaanza kufikiria fikiria ama kuchukulia ama kuweka mawazo bila kuzingatia muktadha mahali ambapo hilo neno limetumika, unaweza kuingia katika makosa. Yaani utafikiria wakati wote hilo neno limetumika lilikuwa linamaanisha tu kuokolewa kutoka kwa dhambi ama kutoka kwa mauti. Hiyo hata kuna hata wakati hata kuna dharuba. Wakati mwingine hata wale watu wanafunzi walipokuwa pahali pale walisema, wakaanza kulia yetu wakoe na kuna mambo, kuna mahali kadhaa tunaona mahali ilitumika. So unapofikiria fikiria tu haya mambo, ndio nimesema kuna uhitaji zaidi wa kuzingatia. There is a lot of need. When you read these names ama these ones, ufuatilie in the context jinsi na ambavyo wale waandishi ama yule mwandishi alitumia lile neno. Maana usipofanya hivyo utafikiria tu alimaanisha kitu kimoja wakati wote. Haleluya. Na utaingia katika makosa. Maana anaweza kuwa mimi hata alikuwa anazungumzia kuokolewa kutoka maybe kwa dhoruba, kwa magonjwa, kama ile mchungaji amepeana mfano, maybe mtoto alikuwa anateswa, bado ni kuokolewa. So wewe chukulia tu kwamba alitumia tu kutoka kwenye dhambi tu pekee ama kwenye mauti. Lazima ufuatilie muktadha.
Kina Nuhu waliokolewa kwa gharika.
Waliokolewa kwa gharika.
Wana wa Israeli waliokolewa wakapita kwa bahari ya Shamu.
Kama wakokolewa kwa mateso maybe. Ama si walikuwa wanateswa?
Hata bahari ya Shamu ni wokovu, ni wokovu
Na kwa njaa na habari ya so unaposoma hayo maneno yale unafaa kuwa very keen ule vile mwandishi alitumia.
Yule mama kahaba Rahabu aliokolewa.
So alikuwa na maana gani? So wakati wote usitumie, hawakutumia the same. Haikuwa tu ni kitu kimoja wanazungumzia. Lakini muktadha wake ndio utakaofanya nini? Kukuelezea alikuwa anatumia nini. So kwa asili maneno soteria na sozo ni maneno mapana. Kwa asili haya maneno ni maneno mapana. Maneno gani? Sozo na soteria. Kwa asili maneno haya ama haya maneno ambayo ni soteria na sozo ni maneno mapana. Koma ni maneno yana jumla. Na hivyo ni lazima yatafsiriwe kwenye muktadha ambamo yalitumiwa na mwandishi. Kwa asili nimesema maneno haya ama hayo maneno ambayo ni maneno gani? Soteria na sozo ni maneno mapana. Ni maneno mapana, koma ni maneno ya jumla. Ni maneno ya jumla na hivyo ni lazima yatafsiriwe kwenye muktadha ambamo yalitumiwa na mwandishi ama waandishi. Ambamo yalitumiwa na hivyo nimesema na hivyo ni lazima yatafsiriwe kwenye muktadha ambamo yalitumiwa na mwandishi ama na waandishi. Maneno haya utayaelewa tu katika muktadha ambamo yametumiwa na waandishi. Hakuna mahali kwingine. Maneno haya utayaelewa tu katika muktadha ambamo yametumiwa na mwandishi ama na waandishi. Ushika, uzika, waandishi, usika. Andika hivi sasa, nataka leo muktadha. Unajua kuna mtu mwingine aliuliza muktadha ni nini na tukamjibu na huenda hakuelewa. Huenda hakuelewa. Kitu cha msingi kabisa kutafsiri Biblia ni kwamba muktadha ni mfalme. Kitu cha msingi, yani the foundation, kitu cha muhimu zaidi na cha msingi inapokuja katika tafsiri ya maandiko ni kwamba muktadha ni mfalme. The context, when it comes to the interpretation of the scripture, the context is the king. Hallelujah. Muktadha ni mfalme. In no means you are not supposed to avoid the context. Hallelujah. Usiavoid hiyo. Mfalme, muktadha ni mfalme. Hii ina maana ya kusoma. Sasa naelezea muktadha. Hii ina maana ya kusoma. Muktadha ina maana ya kusoma mstari au fungu la maandiko ndani ya muktadha ambamo mwandishi ameandika. Hii ina maana ya kusoma mstari au fungu la maandiko ndani ya muktadha ambamo mwandishi ameandika, ikiwa na maana ya kusoma mistari ama mafungu ya nyuma na mistari. Aenda, acha nirudie basi, acha nirudie. Niko makini sana. Unaona wakati wote ukiwa umesimama hapo uone mtu amekaa kama amegongelea juu amepotea. Wale ambao tunasimama hapo ukuwe makini sana. Juu mtu akiangalia tu kama andiko juu amepotea. Na alikuwa very keen kuandika, so inafaa urudie. Nasema kitu cha msingi kabisa kutafsiri Biblia ni kwamba muktadha ni mfalme. Full stop. Hii ina maana ya kusoma mstari au fungu la maandiko ndani ya muktadha. Maana ya kusoma mstari au fungu la maandiko ndani ya muktadha ambamo mwandishi ameandika, ambapo mwandishi ameandika. Full stop. Ikiwa na maana ya kusoma, naendelea kusema ikiwa na maana ya kusoma mistari ama mafungu ya nyuma na mistari ya nyuma pia, ama mafungu ya mbele au mistari ya mbele kabla ya kuitimiza maana ya neno au fungu ama sentensi. Yaani Neno unafaa usome, yaani muktadha ukuwe ndio mfalme. Usome mistari ya nyuma ama fungu maybe la nyuma ama mstari ya mbele ama fungu za mbele kabla hujatimisha kusema alikuwa anamaanisha hivi. Maybe kuanza kusema hii neno alimaanisha hili neno, ama ile neno lilikuwa linamaanisha hivi, ama hili fungu lilikuwa linamaanisha hivi, ama hata ile sentensi ilikuwa inamaanisha hivi. Usome kwanza kabisa, usome mistari ya nyuma huko na mafungu ya nyuma na hizo na mbele pia, kabla utimize kusema hilo neno lilikuwa linamaanisha hivi ama yule mwandishi alikuwa akamaanisha hivi na vile. Hii inalinda msomaji kutoingia kwenye makosa ya kutafsiri visivyo sahihi mafungu ya maandiko. Hii inalinda nini hiyo? Context. Usisahau naposema hivi. Hii inalinda msomaji kutoingia kwenye makosa. Kile kinalinda msomaji ni muktadha. Kile kinacholinda msomaji wa maandiko kutoingia kwenye makosa ama kwenye tafsiri, kwenye makosa ya kutafsiri visivyo sahihi maandiko, mafungu ya maandiko na kuweza kupelekea mafundisho ya uongo na potofu na mambo yasiyo sahihi. Sema hivi, hii inalinda nini hiyo? Muktadha. Inalinda msomaji wa maandiko ama wa Biblia kutokuingia ama kutoingia kwenye makosa ya kutafsiri visivyo sahihi mafungu ya maandiko. Inamsaidia kutokutafsiri mazino na kuweza kupelekea mafundisho ya uongo, mafundisho ya uongo na mafundisho potofu na mambo yasiyo sahihi yanayofanyika katika makanisa ya mahali leo hii. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio imeleta shida by the way. Usifikirie ni kitu kingine. Unaona hiyo mambo ya kurukaruka tu, ya kudhania dhania tu. Alikuwa anatumia hapa, alikuwa anasema, anaanza kusema utaokolewa kwenye magonjwa. Na unajua alikuwa anazungumzia magonjwa. Hiyo ndio imeleta shida. Ndio unaona ile na makosa yote, mafundisho yote mapotofu ambayo unaona yanafundishwa leo hii makanisani ni kwa sababu hawakuzingatia muktadha, hawakuweka bidii, hawakuweka makini wa kufundisha ama wa kustandi maandiko. Mathayo 1:21. Nataka tuangalie tu kidogo tu mahali ambapo imetumika, then tutamatamatiza leo. Alafu tuendelee. Kila nilikuwa nataka basi, unaona tushaona maana ya wokovu. Maana ya wokovu. Usisahau kwamba wokovu limetokana na neno soteri. Na ukisoma kwa Kiebrania pale, Agano la Kale ni Yeshua, ama Yeshua. Na tunasema liko na mzizi wake pale neno ile soteria, sozo, ambalo ni kitenzi ambalo linamaanisha kukombolewa, kuokolewa, kutunza, na kukifanya kitu kizima na mambo kama yale. So already kwa maneno rahisi tumeokolewa. Tulipozungumzia kuhusu wokovu mkuu namna hii, the great salvation, ina maana kwamba tumeokolewa from danger. We have been now to safety. Tumewekwa katika usalama. Hallelujah. Yeyote ambaye ni muamini na ameokoka aelewe kwamba hakuokolewa hivi hivi. Yeye the moment tulishaokolewa, wewe ulitolewa katika danger. You are not in danger. You can't lose. Yani you can't lose it because already unalindwa katika alipokuokoa hakukuacha. Unajua mfano mtu akiokolewa, serikali ikuje ichukue mtoto ambaye alikuwa anateseka, wampeleke maybe kwa children's home, hawatamuacha. Hawachangi yule mtoto. Watamuweka pale, wamulishe, wamkuze mpaka akuwe mzima. So the same case, wakati ambapo tuliokolewa tunalindwa. We are in safe hands. Mwingine akauliza, in whose hands we are safe? Hatuko salama kwa mikono ya mtu. Hapana. Wakati wa siasa ndio unasikianga hivyo. In whose hands we are safe. Na mimi anakuambia We are not safe in anybody's hands. Hallelujah. Safety yetu iko katika yeye. Na ni safety gani unazungumzia? Tutaweza kusema safety ambapo tunazungumzia kuhusu masuala ya kawaida hapa duniani, in whose hands we are safe, unafaa uelewe ni safety gani unazungumzia. Mfano, tutakuwa na ulinzi bora ama ulinzi mzuri, hakutakuwa na uwaji, hakutakuwa na wizi hapa Kenya. Sasa tunaweza sema hapo. Sasa kama unazungumzia hicho, unaweza sema watu wako salama kwa mikono ya mtu fulani. Ataweza kudhibiti corruption, ataweza kudhibiti uporaji wa mali, ataweza kudhibiti uwaji wa kiholela holela. Sasa hiyo ndio tunazungumzia hapa hapa duniani. Ataweza kudhibiti mambo kama hayo. Ataweza kuweka mikakati ya kufanya watu waishi vizuri, wakuwe na chakula cha kutosha, hataweka nchi kwa madeni, vitu kama hizo. Lakini si mambo mengine ya kusema, maana unakuta mtu anasema tuko safe hands kwa mikono ya mtu fulani kwa sababu anaenda kanisa. Mwingine aendaye kanisa ni waganga. Acha hizo. Hiyo si hiyo inafanya tukue kusave kwa mikono ya watu. Tuko safe kwa mikono 121 Mathayo. Tuone.
Anasema hivi Mathayo 1:21. Naye atazaa mwana na utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Wala jina hilo atakaye waokoa. Ile neno zozo. Nataka by the way nimesahau sija kwa. Tunaangalia matumizi. Nilisema hilo neno zozo limetumika around 123 times in the New Testament. So tunataka kuangalia tu kiufupi sana. Hapo ndio tutakuja kuendelezea ama kuanzia hapo next time, next session. Hapo ndio tutakuja kuangalia. So nataka tuangalie neno hili sozo mahali ambapo limetumika kwa maandiko. Tunaona kwamba anasema maana atazaa mwana na utamuita Yesu, kwa maana yeye ndiye atakaye waokoa watu na dhambi zao. Pale tafsiri ni mbaya ile na si kuunganishi, maana hatuunganishi, hatuokolewi mimi na niko na dhambi sasa nikaokolewa pamoja, nilikuwa kama nilikuwa nimebeba dhambi sasa nikaokolewa na dhambi zangu niko nazo pia na nimeokolewa. Nijaokolewa ni kutokana na dhambi. Sasa sisi hatuko kwa dhambi, sio kama unanigeti. So ile si kiunganishi pale. Sio maana unajua nani vile ambayo inaongeza vitu mbili tofauti. Sasa si kwamba tuliokolewa na dhambi zikaokolewa. Unaona? Ni tafsiri tu waliweka pale. So anasema maana atazaa mwana. Anasema atazaa mwana naye atamuita Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Unaona vile inakaa na dhambi zao. Unataka uniambie sasa ni kama kwamba tuliokolewa pamoja na dhambi. Hata dhambi iko in safety. Ni kama kwamba hata dhambi pia imeokolewa. Dhambi haikuokolewa, ni kutokana na dhambi. Yaani ama kutoka kwa dhambi. Si unaona leo nisema kwamba ni kutoka, ni kuokolewa kutoka ama kutokana.
King James ndio iko sawa.
Mnione kama ni King James niko nayo hapa, nasema and she shall bring forth a son, and thou shalt call his name Jesus, for he shall save his people from their sins. Unaona, ama from their sin. Ni sins ama ni sin? From their sins. It's our sins. So from their sins, yani atawatoa kutoka kwa dhambi zao. Hallelujah. Si kwamba ataokolewa na dhambi zao, atawaokoa. So hilo neno limetumika pale, hilo neno atawaokoa. Will save. He shall save. Hiyo ametumia hapo, ndio neno. He shall save his people. Hiyo jina atawaokoa ndio jina sozo. Hallelujah. Mathayo 8:25. Na tuangalie kama matumizi kama matatu, manne, matano hivi. Alafu tutamaliza, tutakuja kuendeleza baadaye. 25, 8:25 Mathayo.
Wanafunzi wake wakamwendea.
Sasa hapo kabla usome, umeona sasa hapo ni spiritual. Yaani tulikuwa tuokolewe kutoka mautini. Mauti ambayo ni dhambi. Si kama unaongea hapo. Ndio nimesema hili neno linaweza tumika physical ama spiritual. Yaani katika kimwili ama katika kiroho. So hapa limetumika kama tulikuwa tuokolewa wapi? Yesu alikuwa tuokoa kutoka, si amesema hapa, kutoka na dhambi. Kutoka, tulikuwa kwa mauti. Tulikuwa hiyo Efeso inasema wakati tulikuwa wafu. Tulikuwa wafu kwa makosa yetu na whatever. Alituokoa. So hapo ndio alikuwa Anatuokoa. Tulikuwa tunaokolewa, sasa hii ni physical, ni kiroho. Hiyo sasa ndio nakwambia uone tofauti ya haya maneno vile inatumika. Mahali tena inaweza tumika either kimwili ama kiroho, usichanganyikiwe. Hiyo 8:25 inasema aje Mathayo?
Sasa wanafunzi wake wakamwendea, wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia.
Tuokoe tunaangamia. So hii ni physical ama spiritual?
Physical.
Hii ni physical. Wakamwendea. Unajua by the way, hii hapa ya 121 Mathayo hakuna mtu alimwambia. Yeye alionelea kwamba tunahitaji kuokolewa kutoka mautini. Lakini hao wanasema tuokoe. Akamwambia, and his disciples came to him and awake him saying, Lord, save us, we are perishing. Na wakati walikuwa wanatembea kwa nini? Alafu zui chombo kikaanza kuzama ama mawimbi yakakuwa mengi. So ile wakaanza, alafu Yesu alikuwa amelala, ndio wakaanza kumwamsha, tuokoe tuna. So tunaona hiyo ni neno pia sozo limetumika mahali pale, lakini physical. Physical 14:30 mpaka 31 Mathayo. Haraka nataka tamatize, lakini tunataka tukwete tu. Hapa ndio tutaanzia tu vizuri sasa kuangalia 14:30.
30 anasema, lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe.
Naona Bwana niokoe. Hiyo jina niokoe hiyo sasa limetumika pale ni sozo pia. Ni kuokoa, kuokolewa nani. So hata hivyo, hata hiyo ilikuwa physical. And immediately Jesus stretched forth his hand and caught him and said unto him, O thou of little faith, therefore dost thou doubt? Imekuwa 30 mpaka 31. 16:25.
25 anasema hivi, kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona.
Atakayeokoa, hiyo jina. Kwa kuwa mtu atakayeokoa, hiyo pia ni neno limetumika pale 18:11.
Kwa maana mwana wa Adamu alikuja kukiokoa kilichopotea.
Kwa maana mwanadamu alikuja kukiokoa kilichopotea. Hilo jina kukiokoa, kukiokoa. Alikuja kukiokoa kilichokuwa kimepotea. Ni nini ambacho kilikuwa kimepotea? Mwanadamu bana alikuwa inafaa aokolewe. So alikuja kutuokoa kutoka kwenye dhambi, kutoka kwenye mauti. Kama 19:25 ambayo ni ya mwisho, ni mengi lakini tutaangalia. 19:25.
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Ni nani wasi hapa sasa kuokoka? Kuokoka. Pia nilisema hiyo na pia imetumika pale. So ni somo ambalo tutaenda nalo kwa muda. Naomba tu uzingatie vizuri. Kama mahali umepitwa, you can visit our YouTube channel na uweze kuona. Maana hapa sasa hiyo siku nyingine tulikuwa tunaweka tu foundation, lakini leo tunaanza sasa rasmi kuangalia yale maswali ambayo tulikuwa tunazungumzia. Kuokoka ni nini? So tunaona kwamba wokovu ni nini? Ina maana gani? Unaposikia umeokolewa, unaokolewa kutoka kwa nini? Ama ina maana gani umeokolewa? Haleluya. So tutaendelea kutoka mahali pale. Nashukuru kwa muda wako. Baba ametukuzwa, Baba amekubariki.